Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo Ijumaa ya leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakazi wa Ituri DRC waliofurushwa na machafuko ya kikabila waanza kurejea nyumbani. Je, hali wameikuta vipi? Na baada ya kutegemea kusikiliza sauti wa ndege wa porini kwa miaka, wakazi wa Rumbek Sudani Kusini sasa kusikiliza redio kutwa kucha. Na katika kujifunza Kiswahili Ijumaa ya leo tunachambua methali, maana ya joka la mdimu hulinda watundao. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili ikikutangazia kutoka hapa Marekani. Leo ni Julai 13 mwaka 2018, ninayekualika ni mimi Flora Nducha. Karibu na tuanze uchambuzi wetu wa taarifa kwa kina. Baada ya miezi kadhaa ya mzozo kati ya kabila la Hema na lile la Lendu kwenye jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limefika katika eneo hilo na limekutana na wakazi 150,000 walioanza kurejea nyumbani. Tupate taarifa kamili na Assumpta Massoi.
Hali ni mbaya kwenye eneo hilo, imesema UNHCR na kuongeza ya kwamba takribani watu 350,000 waliofurushwa makwao wamekuta nyumba zao ziliteketezwa na hivyo kulazimika kukimbia tena. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa UNHCR Charlie Yaxley amesema
Our team has heard numerous harrowing reports of barbaric violence, including armed groups attacking civilians with guns, arrows and machetes,
Timu yetu imesikia ripoti za kusikitisha kuhusu vitendo vya kikatili ikiwemo vikundi vilivyojihami kuvamia raia kwa kutumia bunduki, mikuki, mapanga na vijiji kuteketezwa na mashamba na maduka kuvamiwa na kuporwa na kuharibiwa kabisa.
entire villages having been razed to the ground, and farms and shops being looted and damaged beyond repair.
UNHCR imeongeza kwamba changamoto ni nyingi, huku hospitali, shule na miundombinu muhimu vimeharibiwa kabisa. Hali kadhalika, UNHCR imeelezea wasiwasi wake kuhusu idadi ya watoto wanaougua utapiamlo uliokithiri na wanaohitaji huduma ya dharura ya afya.
Meanwhile, conditions at displacement sites are desperate.
Wakati huo huo, hali ni mbaya katika maeneo ya watu waliofurushwa.
In many places, there is no clean water, no access to healthcare, and inadequate sanitation facilities.
Katika maeneo mengi hakuna maji safi, huduma ya afya na vifaa vya kujisafi. Hali inatia wasiwasi katika eneo la wakimbizi karibu na hospitali kuu ya Bunia ambako kuna hatari kubwa ya magonjwa kusambaa.
This is particularly concerning at the displacement site near to the General Hospital in Bunia, where there is a significant and rising risk of diseases spreading.
Shirika hilo limesema kwamba ukosefu wa ufadhili unakandamiza juhudi zake za uwasilishaji wa msaada, huku ikitaja kupokea asilimia 17 tu ya ombi la dola milioni 201 kwa ajili ya msaada wa dharura ndani ya DR Congo. Kwa mantiki hiyo, UNHCR imetolea wito wafadhili kwa kuwa DR Congo ni miongoni mwa nchi zilizofadhiliwa kwa kiasi kidogo zaidi duniani.
Tukisalia bado barani Afrika, nchini Kenya, teknolojia ya kubadilisha maganda ya kahawa, miwa na mahindi kuwa nishati safi ya mkaa wa kupikia imeleta nuru, sio tu kwa wanawake bali pia kwa watu ambao awali walikuwa hawana mahali pa kupata ajira. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Bright Green Renewable Energy, Chebeti Lesen, amesema hayo akihojiwa na idhaa hii ya Kiswahili kandoni mwa jukwaa la ngazi ya juu linalotathmini utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, hapa jijini New York, Marekani. Anafafanua ambavyo wanatengeneza.
Tunavichoma jinsi ambavyo miti huwa zinachoma kutengeneza makaa. Tunaziweka katika teknolojia fulani na tunazichoma, inakuwa nyeusi kama makaa ya kawaida, lakini huwa inakuwa powder. Baada ya hiyo kukua powder, tunaibinya, inakuwa kama kitofali hivi ambavyo sasa inaweza tumika kama makaa ya kawaida, na huwa inatosha kwa zile jiko ambazo watu wako nayo kwa nyumba yao.
Bi Chebeti ambaye alijifunza teknolojia hiyo katika mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania, anasema hivi sasa wanauza mkaa na faida zake ni
Makaa yetu haina moshi. Unapata kuwa makaa ya kawaida huwa inatoa moshi saa zingine ikitumika, lakini yetu huwa haitoi moshi yoyote. Faida ingine ni ukiangalia makaa yetu unapata kuwa bei yake ni rahisi sana. Na bei yake ukilinganisha na hiyo makaa ingine unapata kuwa wakitumia makaa yetu huwa wanaokoa pesa zao. Faida ingine ni makaa yetu huwa inatumika kwa muda mrefu sana. Makaa yetu huwa ukiwashwa unakaa muda mrefu bado ukiwa na joto mingi. Kwa hivyo wateja wetu wanaweza tumia makaa kwa muda mrefu, wanapika chakula mingi na inawasaidia kuokoa pesa pia.
Na punde basi tutakuletea neno la wiki upate kujifunza Kiswahili. Leo tunaangazia maana ya methali. Utamsikia mchambuzi wetu Ken Walibora kutoka Chama cha Kitaifa cha Kiswahili nchini Kenya, CHAKITA. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na Ijumaa ya leo uko nami Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Wananchi wa Rumbek sasa watahabarika kutwa nzima kila siku, tena ni kwa kupitia lugha mbalimbali ikiwemo lugha yao ya mama ya Dinka, lakini pia Kiarabu na Kiingereza. Hii ni baada ya redio yao pekee ya jamii inayoendeshwa na serikali Rumbek 98 FM kupigwa jeki na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo Sudani Kusini, UNMISS. Siraji Kalyango anasimulia zaidi.
UNMISS ambayo kwa muda imekuwa ikisikia kilio kutoka kwa viongozi wa serikali wa Rumbek na wananchi cha kushindwa kupata taarifa muhimu kutokana na changamoto za nishati ya kuendesha matangazo ya kituo cha Rumbek FM, ambapo mara kadhaa jenereta inaishiwa mafuta na kulazimika kufunga matangazo wakati mwingine kwa siku kadhaa. Leo imeamua kuwafuta machozi kwa kutoa msaada wa paneli za sola ambazo zitaiwezesha redio hiyo inayotangaza kwa lugha mbalimbali kuwa hewani kila siku. Kwa mujibu wa UNMISS, sasa wanachohitaji ni jua tu lisilo na gharama yoyote ile kutimiza ndoto yao. Kwa furaha kubwa, Maria Amakon, mwandishi habari wa kituo hicho, amesema kuwa sasa ataweza kupanua wigo wa matangazo yake kwa lugha tofauti na kujumuisha vipindi ambavyo vinavutia vijana na wanawake, na watakuwa na muda wa kutosha kufikisha ujumbe wa amani. Na hayo ndiyo matarajio ya UNMISS pia, kuwa mbali na kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha, Rumbek FM 98 itakuwa na jukumu kubwa la kuchagiza suluhu ya migogoro ya kikabila na kufanya mijadala itakayojikita katika mazungumzo ya amani na masuala mengine yanayozitatiza jamii za Rumbek kwenye jimbo la West Lakes. Akishukuru UNMISS kwa msaada huo, gavana wa Western Lakes Louis Agum Ruben amesema chaguo la watu wa Rumbek kuishia kusikiliza sauti za ndege wa porini wakiimba baada ya matangazo kukatika sasa litakwisha, na anafurahi sana hatimaye kilio chao kimesikika, akisema kuwa leo ndoto zao zimetimia na hii itawapa fursa ya kusikiliza sauti za jamii yao, na wao kama serikali watawafikia watu wao kwa urahisi kupitia redio hiyo. Mkuu wa UNMISS ofisi ya Rumbek Kamwe Dwamena Abauje amesema msaada huo wa paneli za sola zilizogharimu dola 48,000 ni sehemu ya miradi yenye lengo la kuleta maendeleo kwa jamii kupitia gharama nafuu. Ameongeza kuwa endapo zitatunzwa vizuri, basi Rumbek FM 98 itaweza kuzitumia paneli hizo kutangaza saa 24 kwa miaka 20 ijayo, na ameahidi miradi mingine ya kunufaisha jamii kutoka Umoja wa Mataifa itafuata.
Na sasa kama nilivyokuahidi, tunajifunza Kiswahili katika neno la wiki. Mchambuzi wetu leo ni Ken Walibora ambaye ni mwanariwaya lakini vilevile mwanachama wa Chama cha Kiswahili cha Kitaifa nchini Kenya, CHAKITA. Anaelezea maana ya methali inayofahamika sana, joka la mdimu hulinda watundao.
Joka la mdimu hulinda watundao. Joka la mdimu ni nyoka kubwa anayeishi katika mdimu, yani mti unaozaa ndimu, na akiwepo pale yule joka watu wataogopa, ingawa yeye hali ndimu, lakini anawazuia watakao kutunda, yani kuchuma ndimu wale. Kwa hiyo hawawezi kufaidi matunda hayo ya ndimu katika mdimu kwa sababu joka yupo, na yeye huyo joka mwenyewe, lile joka halifaidi, manake halili matunda. Kwa hiyo methali hii hutumika kwa watu ambao wanainda na inadi, wanawanyima watu wenzao vitu ambavyo wao wenyewe hawavitumii, wanakuzuia tu usipate chochote ambacho kitakufaidi wewe na yeye hakimfaidi.
Naam, basi kwa maoni na uchambuzi huo wa Ken Walibora wa kujifunza Kiswahili, sina budi kuhitimisha habari hizi za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani, na kusihi ungane nasi tena Jumatatu kwa habari zingine za Umoja wa Mataifa. Pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali na pia kujifunza Kiswahili. Usisahau kusubscribe UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Jina langu ni Flora Nducha, kila la heri, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.